Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kukosekana kwa taarifa sahihi ya kilimo cha miti imekuwa sababu ya watu wengi kushindwa kuwekeza katika kilimo hicho, huku wengi wakiambulia hasara. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kiwanachama ya African Forestry, Francis Rwebogora, alipokuwa akiwatambulisha waandishi wa habari jukwaa la kuwasaidia wawekezaji wa sekta ya kilimo hicho nchini ambalo wamelianzisha kwa ushirikiano na taasisi ya uendelezaji misitu Tanzania FDT. Rwebogora amesema kutokana na kukosekana huko kwa taarifa, wameanzisha jukwaa hilo lililopo kwenye mtandao ambapo wakulima watapata taarifa mbalimbali ikiwemo namna ya kutunza shamba la miti, kupata mbegu bora na masoko ya zao hilo kwa ujumla.
Tumekuja na kitu hichi kipya ambayo ni fursa kubwa kwa Watanzania, ambayo ni jukwaa ambalo liko mtandaoni la kuweza kuwaunganisha na kuwasaidia wadau wa misitu. Tumegundua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanawekeza kwenye misitu, lakini wako mbali na maeneo ambayo wanawekeza, kwa sababu unakuta watu wanakaa mijini kama Dar es Salaam na miji mingine, lakini wanawekeza maeneo ya nyanda za juu kaskazini, labda Njombe huko na Iringa. Sasa jukwaa hili linawasaidia wao kuweza kupata taarifa sahihi ili waweze kuwekeza wakiwa na taarifa za kutosha. Hii inawasaidia wao kutopata hasara au kuwekeza wakiwa wana uelewa mzuri wa soko. Kwa hiyo tumeona kwamba
Mmoja wa wakulima wa miti kutoka kampuni ya Kilombero Valley Tiki, Hunter Rwegosnora, amesema pamoja na kwamba kilimo hicho kinachukua miaka hadi 15 kufikia mavuno, lakini kina faida kubwa kama utafuata taratibu zinazotakiwa.
Kawaida mti wa mtiki unachukua kati ya miaka 17 mpaka 25 kukomaa, lakini hiyo inatokana na aina ya speshi ambayo unakuwa umepanda. Kuna speshi ambazo kuanzia miaka 17 unaenda kufanya thinning, lakini mingine inakwenda mpaka miaka 25. Sisi tuna mashamba yetu maeneo ya Morogoro katika wilaya tatu, wilaya ya Malinyi, Ulanga na Kilombero, na tumeanza kulima hii miti miaka 25 iliyopita. Sasa hivi tunavuna, tunachakata, tuna kiwanda kikubwa ambacho ni cha kisasa na mazao mengi tunasafirisha nje ya nchi.
Kwa upande wake, mwezeshaji biashara na masoko Emmanuel Shangalali amesema changamoto kubwa mbili wamezibaini katika kilimo hicho ambazo ni watu kulima badala ya kupanda miti na nyingine watu kutojua wapi watapata huduma za kilimo hicho na hivyo kushindwa kupata kile walichotarajia.
Niendelee. Kuna athari kubwa kwenye kutokutunza shamba lako. Kwa mfano, unavyoacha miti yako ikiwa na magugu, yale magugu unapotokea moto, shamba lako linaweza likaungua lote, na ndoto zako zote za kupanda miti na kuja kuiuza zikawa zimepotea hapo, sababu moto ndo adui mkubwa wa misitu. Kwa hiyo tunawashauri watu, ndio maana tumesema kwamba wasipande tu miti, bali walime miti. Kwa walime kwamba ni kupanda na kuitunza ile miti. Watu wengi wamekata tamaa kwa hilo kwamba mtu amepanda miti anasubiri kuja kuvuna, shamba limeungua na moto. Kwa hiyo anaona kilimo cha miti ni kilimo ambacho kina hasara au kina riski nyingi sana, kwa siwezi kwenda kuwekeza huko. Kumbe alikosea au hakupata taarifa za awali ili aweze kutenga pesa kwa ajili ya kuendelea kuhudumia shamba lake.